Yenu kama vile tunajenga hapa na barabara zingine katika nchi yetu. All this needed some time, lakini I can assure you, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, serikali hii itatimiza kila kitu ambayo iliwaambia, na itakuja hapa na report card, isome report card yake yote kabla hawajaomba muhula mwingine wa uongozi. Mi nawaomba tusaidiane, tusaidie serikali yetu. Mimi nashindwa, mtu anatoka serikali alafu akifika huko nje anaambia watu ati tutoke serikali sisi wote. Mi najiuliza tu swali moja. Sasa watu watengeneze serikali alafu waondoke kwa serikali yao, alafu watengeneze ingine 2027, alafu baada ya hiyo waondoke, itakuwa inafanywa hiyo merry go round mpaka lini? This is your government. This is not the government of William Ruto. It is the government of Kenya made by ordinary people across the country. You cannot run away from your government. And if the problems we are facing as a government is affecting all citizens from Northeastern, from Mombasa to Western, and it is being applied uniformly, how come someone is mobilizing people based on tribe on issues that are national in nature, when we all know that all of us here are confronting these challenges because we found these challenges? And hata wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatangaza unasema tulipata store, hakuna kitu, hata panya hakuna huko kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Sasa siku gani ndio unapenduka kusema ati imekuwa rahisi haraka? Let us jameni, tukue na subira na tukue na umoja, tuhakikishe kwamba nchi hii isonge mbele. Kama vile wengine walishindwa hapo mbele, wacha huyu Kindiki ajaribu na William Ruto, tuone vile atabadilisha sehemu hii. Hata pengine unajua nyinyi pengine hamjiamini nyinyi sana. Naibu wa rais anatoka hapa hii village, na pengine mnajidoubt, tunasema mtu ya Tharaka hapa akitoka hapa kweli atafika mahali, ataweza kuwa rais ama atafika hapa mahali baadaye? Si hiyo ndio vile Yesu alikuwa anadharauliwa? Anaambia anatoka village kidogo tu, kijana ya seremala, mtu kutoka village anatoka Nazareti. Can anything good come from Nazareth? I tell you, something good can come from Meru. The seeds that was planted by your elders like Kiraitu Murungi has now germinated. It is about to now start getting the proper stage. Na siku moja hii Meru itaweza kuharvest ile seeds wazee wenu walipanda, kwa sababu uongozi pia inaweza toka hapa ya kuongoza Kenya mzima. It is possible to lead anywhere in the country if we sit together and become one team as a nation, na tuache story ya